Naitwa Father Felix Francis Wagi, mkuu wa chuo Don Bosco Oyster Bay hapa Dar es Salaam. Don Bosco Oyster Bay ni moja kati ya vituo ambavyo tunavyo hapa Tanzania. So tuna vituo mbalimbali Tanzania kama wanashirika wa Salesiano wa Don Bosco. Tuna vituo viko mkoa wa Iringa ambako tuna Don Bosco Seminari Mafinga, tuna Don Bosco Makalala, Don Bosco Parish Mafinga. Then tuna kituo kingine kiko Iringa ambako ni kuna parokia pamoja na chuo cha ufundi kama hiki cha Don Bosco Oyster Bay. Tuna chuo cha ufundi pia Don Bosco Dodoma ambapo kuna paka level ya chuo, elimu ya ualimu wa ufundi pamoja na seminari. Na tuna chuo pia cha ufundi kama hiki ambacho kiko Don Bosco Arusha ambacho inaitwa Don Bosco Kitech. Wao wanafundisha mambo ya electronics. Na kwa Don Bosco kwa ufupi, kwa Tanzania shirika la Wasalesiano wa Don Bosco lilifika mwaka 1980, lakini kwa hapa Dar es Salaam lilianza mwaka 1993. Walipofika hapa Dar es Salaam walianza na kozi moja ya ufundi wa seremala, lakini kwa saizi Dar es Salaam tunatoa kozi 14 ambazo ni ufundi wa umeme wa nyumbani na viwandani, ufundi wa vipuri, uchongaji wa vipuri, ufundi wa magari, seremala, uchomeleaji wa vyuma, pia ujenzi, ushonaji, pia ukarimu ambapo kuna kozi kama 5 ambapo kuna mapishi, tuna uokaji, tuna usafi, mapokezi na vinywaji. Pia tunatoa kozi za kompyuta na sekretario. So hiyo ni Don Bosco Oyster Bay, ambapo wanafunzi wetu tunapata kutoka sehemu mbalimbali kama vile tunavyoendelea na shirika Mtakatifu Yohane Bosco. Yeye alitaka kusaidia vijana ambao hasa wale kutoka mazingira magumu. Ndio maana sasa sisi ukija hapa utakuta ada zetu ni nafuu sana ambazo unaweza kumsaidia kijana yeyote. So mwaka wetu wa masomo unaanza mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa 11. Hivyo kuanzia mwezi wa 9 saa hizi tumeanza kutoa fomu. Kijana popote kwa hapa Dar es Salaam unakuja hapa Don Bosco Oyster Bay ofisi za mapokezi, utapata fomu kwa bei nafuu ambayo kwa sasa anatoa kwa 10,000 ambayo itamsaidia kijana aweze kuapply kati ya hizo kozi. Na utakapokuja katika kufanya mtihani tutaona, kwa sababu ile fomu inaonyesha kwamba anatakiwa kuwa na option 3 kwamba ni ufundi upi. Baada ya hapo tutaangalia capacity yako, then tutakushauri. Na kizuri kwamba kijana atakaposoma hapa, baada kuna kozi za muda mfupi miezi 6 na pia kuna kozi za miaka 3. Unapomaliza masomo yako, tuna ofisi ya ajira na kazi ambao wanakusaidia kuweza wewe kupata kazi katika makampuni mbalimbali. Kwa wale wanaosoma kwa miaka 3, tunajitahidi kwamba mwaka wa pili na mwaka wa 3 kijana anaenda kufanya pia ujuzi katika viwanda. Lengo ni nini? Ni kuweza kumsaidia huyo kijana kile anachojifunza darasani hapa kiweze pia kuendana na kile kinachoendelea katika soko la ajira, na pia aweze kujenga uzoefu na ubobezi katika hilo. Hivyo inakuwa rahisi anapomaliza mwisho wa masomo yake kuweza kuchukuliwa na makampuni mbalimbali. Na wakati huo huo pia akiwa anafanya kazi, anasoma hapa, kuna wakati tunakutanisha wanafunzi pamoja na waajiri. Wanakuwa na siku maalum tunaita kwa Kiingereza wanaita Employers Forum, ambapo ni wanakaa pamoja waajiri pamoja na waajiriwa ambao sisi ndio wanafunzi wetu, wanauliza maswali, wanaweka mambo sawa, maswali yote yanayohusiana mambo ya ajira. Na hivyo ndivyo Don Bosco Oyster Bay tunavyofanya. Najua wengi wakisikia Don Bosco Oyster Bay wanajua tu mambo ya michezo, lakini Don Bosco Oyster Bay ni zaidi ya michezo. Michezo ni moja kati ya huduma ambazo tunazitoa, na sio tu michezo, pia elimu ya kuweza, elimu ya maisha. So karibu Oyster Bay, karibu Don Bosco Oyster Bay ujione.
Kwa majina naitwa Sia Rimoi, ni afisa masoko wa Don Bosco Oyster Bay VTC. Na katika jamii yetu tumeona ya kwamba ili kumsaidia kijana tumwezeshe kupata elimu ya ufundi. Tunacho chuo cha ufundi ambacho kipo chini ya VETA na kimesajiliwa na NACTVET. Tunatoa kozi mbalimbali za ufundi na tuna walimu bora kabisa ambao wamebobea katika mafunzo haya. Mbali na mafunzo tunayoyatoa, mara nyingi tunakuwa tukijihusisha na biashara mbalimbali ili tuweze kupata kipato cha kuwasaidia vijana ambao tunakaa nao hapa chuoni, kwa maana ya kwamba vijana ambao tunadili nao ni ambao hawana uwezo. Kwa hiyo wanatoa ada kidogo sana ambayo inakuwa ni ngumu kuendesha chuo.
Hivyo basi kutupelekea sisi kujihusisha na utengenezaji wa furnitures kwa kutumia chuma na mbao. Hivyo basi tungependa kuwaomba watu ambao wanatutazama siku ya leo muweze kutusupport kwa kununua bidhaa zetu, ili kwa kupitia kile ambacho tutakipata kwenu kwa kununua bidhaa tuweze kuwalipia vijana ada na saa nyingine kuwapatia chakula, malazi na nauli. Asanteni na karibuni sana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.